Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna new couple ambayo imeingia mjini. Mdogo wako Harmonize ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute ambaye alishawahi kuwa mke wa Ricardo Momo. Pengine hili umeliona na komenti yako ni ipi?
Ndio maana nimekuambia wote wanakutana panzi kwa panzi. Panzi, mwanamke aliyekuwa mke wa Ricardo Momo naye anapenda umaarufu, anapenda trend. Harmonize anapenda trend. Kwa vijana hawatembei na mwanamke wa kawaida. Na akiwa na mwanamke wa kawaida labda tu kalala naye, lakini hataki kumtangaza. Anataka yule mwenye kiki. Kwa mademu na wenyewe wanataka msanii mwenye kiki, na wasanii wenyewe wa kiume wanataka demu mwenye nini? Mwenye kiki. Lakini mimi nahitaji mke awe mama bora wa watoto wangu. Kwa mimi sihitaji mahusiano ya kiki. Yeah, man. Kwa hiyo huyo mwanamke Ricardo Momo yote tu Harmonize kwamba alishagombana na Wasafi, kwa kaamua kumchukua huyo kwa sababu amewahi kuwa mke wa Ricardo Momo, kakake na Diamond. Kwa hiyo ni vitu tu yani kwamba kuvurugana ile, ushanielewa vizuri? Ya, kwa hiyo ile kutengeneza attention ni sawa sawa ulivyoona Zailisa alivyotoka kwa Dulla Makabila akaenda kwa Haji Manara. Yote ile kwamba katoka kwa Dula ni maarufu, Dulla Makabila kaenda kwa Haji Manara ni maarufu. Yote ile demo anatafuta followers, anatafuta attention, anatafuta umaarufu. Na mwanamke yote anayekuja kwako anataka umaarufu. Siku ule umaarufu akiukosa au umeamua kulitaya kwamba sihitaji mambo ya vyombo vya habari, lazima atakukimbia kwa sababu bado yeye anahitaji vyombo vya habari. So kwa hiyo lazima akili kumkichwa.
Sawa. Mtandaoni mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekuwa wakimkataa yule mwanamke. Wanasema sio level ya Harmonize, sio mzuri, hafai kuwa na Harmonize. Pengine sasa unahisi wako sahihi?
Uwezo ukamjaji mwanamke wa mtu kwamba sio mzuri wakati wewe hujamvua nguo. Anayejua uzuri wa mwanamke na ubaya wa mwanamke ni yule anayelala naye chumbani. Sasa wewe wa mtaani unajuaje kama mwanamke sio mzuri? Kwa hiyo wana makosa au mashabiki wa Harmonize kusema mwanamke hafai. Hujui wanakolezana vipi au wanafurahishana vipi. Shanaelewa vizuri. Huwezi ukakaa ukasema yule mwanamke aenda naye sio mzuri. Sio mzuri kwako. Na ndio maana katika mapenzi unaweza ukaniona mimi nimeacha bonge ya demu, paka ukasema huyu jamaa vipi anaachaje mwanamke mzuri? Kumbe mwanamke ndani mle mimi naona ni takataka. Ila wewe ambaye bado hujamvua nguo unamuona kama dhahabu. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi yana categories nyingi sana. Kuna mwanamke anaweza ukampenda tu kutokana kuna vitu vidogo vidogo tu anavifanya ukiachilia sex, yani vitu vidogo vidogo tu hapo ndani anavifanya ukajua yes. Ushanielewa? Kwenye mapenzi yani kuna vitu vingi sana. Sex kwenye mapenzi, sex ukikutana na mwanamke kwa mara kwanza, mwanaume anamkinai mwanamke ndani ya siku 90. Siku 90. Ina maana ni miezi mingapi?
Mitatu.
Baada ya hapo mwanamke huna jipya tena kwa yule mwanaume, yani kwamba kashalala na wewe siku 90. Sasa ili akuoe, ili akae na wewe, lazima uwe na vitu vya ziada. Yani hiyo toa akili kwenye chumbani, achana na hiyo sex. Sasa kuna vitu kama mama sasa. Sio, unanielewa? Yani kuhendo nyumba.
Kama tunatoa sex, tuangalie ana handle vipi nyumba, akili yake kwenye biashara ikoje, ana focus za mbali,
Nyumba kwenye biashara ikoje? Shanaelewa, anakujali kwenye usafi, anakufulia nguo. Yani unaona mazingira kabisa ni kila kitu kiko poa, anajua kupika. Shana anakujulia huyu anapenda chakula gani na vitu kama hivyo. Yani anakufanya muda wote uwe na furaha, uwe peace of mind. Shanaelewa, na ndio maana kuna mwanamke unaweza ukawa bonge ya demu peace kali, lakini mwanaume akakupiga chini kwa sababu wewe una wivu kupita kiasi. Pili, wewe unaongea ndani kama chiriku. Kumbe kuna mwanaume anapenda ukimya. Shana mnapiga story taratibu na lakini wewe ni mkorofi. Kila saa wewe akiongea tu na simu umedaka simu, si unaongea na nani mara nani. Mwanaume wa hivyo, especially mimi nakupiga chini. Hata mwezi umalizi.
au subiri siku 90.
Sisubiri siku 90. Nakupiga chini kwa sababu mimi nahitaji mwanamke anifanye niwe na amani.
Anifanye niwe na furaha. Shana na mapenzi yenye furaha si mpaka muwe mabilionea, si mpaka muwe matajiri. Kuna matajiri wanalala ugorofa, wanalala kila mwanamke chumba chake, mwanaume chumba chake, na kila mtu anatoka kivyake huku na huku, wakirudi kila mtu na funguo zake, lakini ni matajiri. Lakini furaha ya mapenzi, hata kama mna kipato kidogo, lakini unafurahi na mwenzako. Umeshanielewa vizuri? Yeah.
Hiyo ya mwanaume anamkinai mwanamke ndani ya baada ya siku 90 au ndani ya siku 90, hiyo umeitoa wapi Konki au unatupiga?
Nenda kwa watu waliobobea kwenye mapenzi, kamuulize mtu yoyote, mtu mwanasaikolojia wa mapenzi, atakwambia hicho kitu ni siku 90. Swala la seksi kwa mwanaume, wewe mwanamke huna jipya tena, yaani kwamba kashakuzoea mwanaume. Sasa ili wewe uendelee kuwa na huyo mwanaume, kuna vitu vidogo vidogo, mapishi nini, hata akikaa sasa, da, mke wangu anajua kupika. Unajua kuna mwanaume anaweza akawa anafanya kazi Kariakoo, wewe unakaa Bahari Beach kama huko, lakini mwanaume anasema sili kokote mpaka nikale kwa mke wangu. Ushawahi kuisikia hiyo?
Yes.
Yes, sili popo mpaka nikale kwa, sio? Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi yana categories nyingi sana. Yeah.
Sawa, mi nataka turudi huku kwa Harmonize na Malaika. Pengine natamani kujua wewe mwanzo ulisema Harmonize anaweza kama amemfuata Malaika ili wa trend, kwamba ameangalia Malaika na kitu na yeye ana kitu, wanaweza katengeneza kitu. Swali langu ni je, wewe unamfahamu Malaika before?
Hapana. Mimi nimekuwa na Wasafi, nimekuwa na kina Ricardo Momo, huyo mwanamke sijawahi kukutana naye. I never met her. Lakini nishawahi kumuona tu kwenye interview moja anasema nimeachana na Ricardo Momo. Wakawa na moja tena, walikuwa Wasafi wenyewe, wakawa na moji shape yake sio ameongezea Uturuki na vitu kama hivyo. Ndio nikaona kumbe huyo ndio alikuwa mke wa Ricardo Momo. Na Ricardo Momo na yeye aliojiwa akasema sio, walikuwa Wasafi TV wenyewe kwenye refresh na nini. Kwa ndo nikamuona wakawa wanamwambia hii shape sio OG, hii imetengenezwa Uturuki na nini, akawa anajitena. Kwa hiyo kwa ndo nikamuona, lakini wakati niko na Wasafi tunazunguka wote na kina Ricardo Momo, sikuwahi kukutana ule mwanamke. Yeah.
Lakini unamuoneje? Beautiful.
Yeah, she's so beautiful. Ni mzuri.
Na hiyo shape yake wewe unaioneje? Kwa mtazamo wa macho ni unaione?
Walivyotangaza ni kwamba imetengenezwa Uturuki, sio OG. Sasa ambaye anaijua ni OG au sio OG ni Ricardo Momo. Mimi sijawahi kuigusa hiyo.
Mbona kama leo mbona kama leo unaongea kwa vituo, unahofia nini?
Siwezi. Unajua mimi sipendei kumuonea mwanamke kwa sababu siwezi kusema ile shape ya Kituruki. Nina ushahidi gani?
Okay.
Anayejua ile ni shape ya Kituruki ni yule, yani ingekuwa tuseme namjua kitambo, tumekuwa wote au tumesoma wote au tumekaa mtaa mmoja, alafu leo namuona ana nyashi kubwa, of course tu nitasema huyu ndugu yangu hii ya mchongo.
Ya mchongo.
Lakini sasa sijawahi kukutana naye, nitaanzaje kujaji hii shape yake ya sasa hivi wakati sijawahi kumuona before? Kwa hiyo mimi sipendi kumuonea mtu, napendaga kuzungumzia kitu ninachokijua, yeah, au ninayemjua, yeah.
Unasimamia ukweli.
Kweli. Kwa mimi leo siwezi kusema eti ile sio shape yake katengeza Uturuki. Kamuulizeni Ricardo Momo. Ndio anayemjua kwa sababu kawahi kuwa mume wake na yule kawa mke wa Ricardo Momo, kwa hiyo wanajua. Au mkaulize Wasafi ndugu zake Ricardo Momo ndio wanajua kama yule ni mchongo au ni kitu gani. Lakini mimi no comment.
Wewe una B.
Sio mimi.
Sawa, ili swali la mwisho Dudu Baya. Harmonize amekuwa na mlolongo wa kutafuta wanawake ambao wana big nyashi. Turudi kwenye ushamba au mtazamo wako ukoje? Au unahisi yeye pengine kwa wanawake wa namna ile ndo wanamfanya aendelee kutrend?
Nini mawazo yako?
Kuna vitu viwili au vitatu. Ni kwamba kwa sababu kwanza kwenda tu kwa huyu mke wa Ricardo Momo pale katafuta umaarufu nguo, kwa sababu kwamba kachukua mwanamke wa mtu kutokea Wasafi. Sababu yeye na Wasafi hazihivi. Hiyo ni story ya kwanza. Na yeye ndo anataka attention kama hizo.
Yeye Harmonize.
Yes, story ya pili ni kwamba yeye Harmonize siwezi kumjaji kwa nini anapenda wanawake wenye nyashi kubwa. Hiyo ni choice ya mtu. Unaweza ukawa unapenda mwanamke mwembamba. Ushanielewa? Huyo anapenda mwanamke mfupi, huyo anapenda mrefu. Kuna mwanamke anapenda mwanaume mrefu, mwingine anapenda mwanaume mfupi. Huyo anapenda mwanamke mweusi, huyo anapenda brown, huyo anapenda white. Kwa hiyo hilo ni swala la mtu anachokipenda. Kwa hiyo swala la yeye kupenda wanawake wenye nyashi kubwa huenda ndio matamanio yake au ndio furaha yake. Shana, kwa hiyo siwezi kumjaji kwenye hilo. Lakini mimi nachoona tu kwamba kutaka wanawake hawa maarufu wako kwenye mitandao ni ile kukaa kuongelewa. Yes.
Sawa. Kuna la ziada? Maana mimi nishamaliza.
Ameshamaliza, niache babu nipumzike na mke wangu.
Tuma salamu moja kwa wife. Neno moja.
I love you.
Bwana, shukrani sana.
Ubarikiwe sana.